Kwa majina naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Amina Rashid Salum, nasimamia shughuli za utalii Hifadhi ya Taifa Ruaha. Kama tunavyofahamu, Hifadhi ya Taifa Ruaha imejaliwa kuwa na vivutio vingi na hiyo ndio inaipa sababu ya kutembelewa na wageni wengi. Nikizungumzia hali ya utalii kwa mwaka huu na nikilinganisha na mwaka ambao umeisha, kwa mwaka uliopita wa 2020 2020 2021 na nikilinganisha na mwaka ambao umeisha 21 22, idadi ya watalii imeongezeka. Mfano mwaka 2021 tulikuwa na idadi ya wageni 9,000, lakini mwaka huu ambao umeisha 21 22 idadi ya wageni imefikia zaidi ya 13,000. Na kwa kipindi hiki cha mwaka ulioisha wageni wa ndani wamekuwa ni wengi zaidi ukilinganisha na wageni wa nje. Na hali hii inaelekea kuzuri. Tumeanza mwaka mwingine tena wa 22 23 kwa kuangalia tu takwimu za mwezi huu ambao tunao, mwezi Julai. Mwezi huu Julai tumepata wageni 2200 hadi sasa. Na wakati mwaka wa fedha uliopita wa 2021 tulikuwa na wageni 1700 tu. Kwa hiyo tunaona namna gani idadi ya wageni imeongezeka, na tunaposema kwamba Tanzania imefunguka, ni kweli imefunguka. Kwa sababu kwa wageni hawa 2200 ambao nimeongelea, tunaweza kuona pia idadi ya wageni wa nje imekuwa kubwa. Na wakati mwaka jana 1700 wageni wa ndani walikuwa zaidi. Kwa hiyo tunaona tunaposema imefunguka, mipaka imefunguka, manake pia na wageni wa nje wameongezeka. Kwa hiyo tunafurahi, lakini pia tunaona ni mwitikio wa wageni wa nje na wa ndani umekuwa mkubwa, na hii ni labda nitoe wito kwa wageni wa ndani. Wageni wa ndani tunawahamasisha waje watembelee Hifadhi ya Taifa Ruaha, na sisi kama hifadhi tunashirikiana na wadau. Unajua kwamba changamoto kubwa inayowakumba wageni wa ndani ni issue ya kuorganize safari kwa ujumla, kwa maana ya usafiri, namna gani watafika, lakini tunashirikiana kwa karibu sana na wadau wetu wa utalii ambao ni wasafirishaji. Wamekuwa wakiandaa package mbalimbali kwa ajili ya wageni wa ndani, na hasa kipindi cha mapumziko, zile siku za weekend, lakini siku za sikukuu na siku za event za kitaifa mbalimbali, wamekuwa wakiandaa hizi safari. Kwa hiyo niwahamasishe wa Tanzania kutumia fursa hizi kuweza kuja kutembelea Hifadhi ya Taifa Ruaha, kwa sababu imerahisishwa. Unapangiliwa safari yako kwa gharama ambazo si za juu sana, ni ambazo zinaweza Mtanzania yote anaweza akazimudu. Na ukiangalia viingilio vyetu pia kwa mgeni Mtanzania ni shilingi 5,000. Na malazi yetu yanaanza kuanzia 5,000. Tuna hostel, tuna bandas 15,000, lakini pia tuna nyumba kule cottage, mmeziona ziko katika hali nzuri, 25,000, 35,000, na tuna maeneo ambayo kwa ajili ya familia. Kule cottage tuna nyumba ambayo ni kwa ajili ya familia. Kwa hiyo mtu asije akasita akapata wasiwasi kwamba sasa mimi na familia yangu na mtoto mdogo labda tutaweza kulala mbali mbali. Hapana, tuna nyumba ambayo watalala wazazi, lakini pia watalala watoto. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania wenzangu waje watembelee Hifadhi ya Taifa Ruaha. Kutembelea Hifadhi ya Taifa Ruaha si tu kuburudika, lakini pia ni kujifunza. Tunapata kutengeneza marafiki, tunapata kupumzika. Kwa hiyo kuna faida kutembelea haya maeneo, kwa kuwa kwamba tunajenga marafiki wengine. Inawezekana una marafiki wengine, lakini unapokuja maeneo kama haya, kwa sababu pia inatembelewa na watu tofauti tofauti, unakuwa na wigo mpana wa marafiki.
Go on.
Okay, so my name is Michael. This is Rafaela. We are 26 and 27 years old. We are in Tanzania since like more than a week. Started in Zanzibar and now headed to Ruaha National Park just yesterday. We have a beautiful stay here, a beautiful lodge where it's like we can see elephants from our veranda. It's just beautiful to have the nature just like so close to us. Even hear the hippos like at night. It's just beautiful. So we're from Germany and we really love Tanzania, and it's a beautiful country. Everyone has to visit. Yeah.
The people are so nice.
Yeah.
We love it because you meet a lot of very nice people, not just animals.
Because of a friend who told us that your country is so beautiful, we decided to visit it. And I guess it won't be the last one we're here in Tanzania.
Yeah, we will absolutely tell everyone that it's just so beautiful. We love it.
I made so many videos and photos and all that stuff. So I'll definitely share them with my friends, and I know they will crave for coming to Tanzania for themselves. Yes. Beautiful land and welcoming and kind people. That's 5 words, but yeah.
Streets might get a bit better because sometimes it's a bit rough. And medicine is very, very important. I think also everybody who's on vacation might get sick, and then you might need medical centers, and it's very important to have them everywhere where the tourists might be.